Hayawi hayawi sasa yamekuwa, bila shaka tunaweza kusema hivyo, auchi auchi ucha. Hatimaye ile mechi mojawapo kati ya zile mechi kali za hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Simba dhidi ya African Sports ya Tanga, hatimaye siku imewadia. Ikumbukwe kwamba African Sports ni miongoni mwa timu zenye historia kubwa katika nchi hii, ni miongoni mwa timu za mitaani, timu zenye mashabiki kama ilivyokuwa wapinzani wao wa jadi Coastal Union ya pale jijini Tanga, lakini ndivyo ilivyo kama ilivyokuwa Yanga dhidi ya Simba na timu za wakati huo, timu kama Cosmopolitan, Pan Africans, yani namaanisha zile timu za kitaa za mitaani kabisa. Sasa African Sports ni miongoni mwa timu zenye historia hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali inaonyesha kwamba African Sports ilianzishwa mwaka 1936. Unaweza ukaona ni namna gani imeanzishwa miaka mingi, kwa sababu sasa kwa lugha nyingine huu sasa ni mwaka wake wa 87. Lakini katika miaka ya karibuni ukiondoa mara ya mwisho mwaka 1988 ambapo historia inaonyesha kwamba timu ya African Sports ikiwa chini ya kocha almarhum Sile Saidi Mzirai iliwahi kufanya makubwa katika nchi hii kwa kutoa ubingwa huko kote mbali. Lakini sasa Simba mnyama wana wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wawakilishi pekee kwa nchi ya Tanzania, hatimaye wanaingia uwanjani kucheza dhidi ya wana kimanumanu, namaanisha African Sports. Katika mechi hiyo ya hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho inatarajiwa kuwa kali na ya kusisimua, lakini ijapokuwa mizania inaonyesha wazi kwamba kwenye makaratasi Simba ndio ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini hata hivyo mchezo wa mpira miguuni dakika 90 na mvuto zaidi wa kuifanya mechi hiyo ya kuvutia ni ukweli kwamba African Sports wachezaji wake watataka kufanya kila wanachokiweza ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri dhidi ya timu kubwa giant kwa sasa, timu ya Simba, timu ambayo inashika nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango latest, viwango vya hivi karibuni vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo, kwa vyovyote vile mchezaji yeyote atakayepata nafasi ndani ya kikosi cha African Sports kucheza dhidi ya Simba atacheza ile wanasema mguu wa shingo mguu wa roho, kuhakikisha kwamba wanatekeleza mpango kazi wa mwalimu wao, lakini pia kunakuwa na mpango kazi wa mchezaji binafsi kuhakikisha kuwa anatumia Simba kama daraja kujiweka katika medani za juu za soka nchini, kujiongezea thamani kama mchezaji binafsi. Na ikumbukwe African Sports hivi karibuni iliongezewa nguvu na mmoja kati ya wabunge wake mashuhuri jijini mkoani Tanga, ambaye ni waziri, kwa maana ya Waziri Ummy Mwalimu. Aliwapa pesa za kuhakikisha kwamba wachezaji wanalipwa vizuri ili kuweza kushiriki vyema katika michuano ya ligi wanayoshiriki ya Championship. Sasa kwa jitihada kama hizo ndizo ambazo tunaweza kusema zinaipa nguvu zaidi, zinaipa morali timu ya African Sports kuhakikisha kwamba inaambulia chochote dhidi ya Simba. Lakini wakati huo huo tukijua kwamba Simba haitachukulia poa mechi hii, itataka kufanya vizuri kwa sababu kumbuka, katika msimu uliopita Simba ilishindwa vibaya dhidi ya mpinzani wake mkuu wa jadi Yanga katika kombe hili la shirikisho la Azam, kwa sababu Yanga walilitwaa kombe hili, Yanga pia walilitwaa ngao ya jamii ambayo iliwakutanisha mahasimu wao kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini Yanga pia walitwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bila kufungwa, bila kupoteza mechi katika msimu uliopita. Sasa msimu huu Simba bila shaka hawatataka kufanya makosa, watataka kurudisha ufalme wao katika kila taji kadri wawezavyo, likiwamo hili la kombe la shirikisho la Azam. Ikumbukwe katika ligi kuu Tanzania bara, wakati mechi zikiwa zimebaki 7 kwa maana kwa Yanga na pia kwa Simba, tayari Yanga wameshaiacha Simba alama 8, pointi 8. Kiasi kwamba unaweza kusema kwamba kwenye makaratasi kimehesabu kila timu kati ya Simba, Yanga, Azam na Singida Big Stars zina nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kiuhalisia pana ugumu kidogo kwa sababu Simba tayari imeshaachwa mechi pointi 8 na vinara wa ligi Yanga. Yanga wana pointi 62, Simba na pointi 54. Maana tofauti hapo ni pointi 8. Sasa ni wazi kabisa kwamba kiuhalisia Simba wana kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kwanza wanashinda mechi zao zote ikiwamo mechi mojawapo dhidi ya Yanga, lakini pili wao na mashabiki wao kuhakikisha kwamba wanaiombea mabaya Yanga ipoteze walau katika mechi yao watakaocheza wao wenyewe, lakini pia katika mechi nyingine ambazo zitawafanya dondoshe pointi 5 ili lile pengo la pointi 8 lisiwepo.
Alafu hapo ndipo zianze hesabu za Simba kutoa ubingwa. Hapo manake kutakuja hesabu za waki wata, waki wata. Yaani kwa maana kwamba wakifungwa wao, waki tuki, wakifungwa alafu tuki. Sasa hapa kidogo ni kwamba kimahesabu Simba inayo nafasi, lakini hesabu yake kidogo ngumu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo yaliyo wazi kabisa, japokuwa ligi kuu haijaisha na tunasema kwamba inao uwezo Simba wa kupindua meza kibabe katika mechi 7 zilizobakia, lakini michuano ambayo iko wazi zaidi ni pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Simba inakutana katika hali kama hii, inakutana na timu ya African Sports. Simba bila shaka itataka kutumia mechi hii sio tu kuhakikisha kwamba inaendelea kutimiza mpango kazi wake wa kuhakikisha inatwaa kombe hili, lakini pia vile vile kujiweka katika mazingira mazuri kisaikolojia kuelekea katika pambano lao la ligi ya mabingwa barani Afrika watakalocheza dhidi ya Vipers hapa nchini. Sasa ili kufanya vizuri katika mechi hiyo dhidi ya Vipers, ni kwa vyovyote vile Simba itataka kuwa na utulivu kifikra kwa wachezaji wake, utulivu wa kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanashinda mechi hii dhidi ya African Sports. Sasa hili linaongeza ugumu kwa African Sports, lakini pia linaongeza utamu wa mechi hii, ijapokuwa inaonekana kana kwamba ni timu kati ya timu moja kubwa ya Simba Sports Club dhidi ya timu ambayo kwa sasa kwenye viwango vya soka nchini African Sports inaonekana iko chini kwa sababu yenyewe haipo ligi kuu, lakini katika mazingira niliyoeleza ndio yanafanya mechi iwe ya kuvutia. Kumbuka, ili kufika katika hatua hii African Sports walitoa timu inaitwa Dundee FC ya pale jijini Dodoma. Katika mechi yao iliisha kwa suluhu, ikaenda kwenye hatua ya matuta. African Sports wakashinda kwa penalti 4-2, ndizo zilizoivusha hatimaye kuingia katika hatua hii ya 16 bora na kukutana na mechi hii dhidi ya Simba. Ni bonge la mechi. Lakini kikubwa ambacho wanatarajiwa kukifanya African Sports ni kuhakikisha kwamba katika mechi hiyo hawafanyi yale makosa waliyoonyesha wakati wakicheza dhidi ya Dundee FC. Makosa hayo hasa yalikuwa katika eneo la ushambuliaji. Walitengeneza nafasi nyingi, lakini hawakuweza kuzitumia katika mechi hiyo ya hatua ya 32 bora waliocheza dhidi ya Dundee FC ya jijini Dodoma. Hatimaye wakashinda kwa mikwaju ya penalty. Hatutarajii basi wakati wanacheza na Simba eti wakipata nafasi alafu wakashindwa kuzitumia kwa sababu zitawagharimu. Ikumbukwe wanaenda kukutana na Simba, yani African Sports wanakutana na Simba ambayo licha ya kwamba imepania sana kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika kombe la shirikisho la Azam na kutetea ubingwa wake ambao msimu uliopita, lakini pia Simba ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu ambao watataka piga ua wamridhishe mwalimu Robertinho pindi watakapopangwa kuhakikisha kwamba nao wanafikiriwa katika kikosi cha kwanza. Maana yake ni nini? Mwalimu akiamua ataendelea kupanga mziki wake ule ule wa kikosi cha kwanza ambao kwa kiasi kikubwa wachezaji wake ndio wanaoshiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa kwenye kundi C, lakini ndio ambao wengi wao wanacheza katika ligi kuu Tanzania bara. Anaweza akafanya hivyo, lakini pia anaweza akatoa nafasi kwa wachezaji ambao pengine hawapati nafasi ya kutosha katika hiyo michuano mingine, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwa madaraja, mchezaji yeyote wa klabu ya Simba akipata nafasi anatazamiwa kuwa na kiwango zaidi, kiwango bora kulinganisha na mchezaji yeyote wa African Sports kutokana na madaraja hizi timu kwa sasa hapa tunapozungumza. Sasa kwa kuangalia hilo tunaona kwamba African Sports kwenye makaratasi, nasisitiza kwenye makaratasi, watakutana na changamoto kubwa kwa kucheza dhidi ya Simba katika hatua hii, ijapokuwa wamepania na wao kufanya makubwa kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua hii. Ni kivipi? Wanaikuta Simba ambayo hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara imeweka rekodi ya aina yake katika ufungaji mabao. Simba imeshafunga mabao 55 katika mechi 23, kufunga mabao 55 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ukifuatilia vizuri tangu 2010 kwenye rekodi za majedwali ya mwisho wa msimu wa kila msimu kuanzia 2010 hakuna timu imewahi, ukifuatilia vizuri, kuwa na mabao 55 katika mechi 23. Hata ukifuatilia msimu uliopita katika ligi nyingine bora barani Afrika utagundua kwamba hakuna timu imewahi kufunga mabao 55 katika mechi 23 kuanzia 2010. Hapa namaanisha ligi kuu ya Morocco Botola, ambayo ndio ligi bora namba 1 kwa mujibu wa viwango vya CAF, ikiwa na pointi 142.5. Yenyewe tangu 2010 pia hakuna timu imewahi kufunga mabao 55 kufikia mechi ya 23 kwenye ligi ya Morocco, ambayo yenyewe pia Ina timu 16, hivyo zinachezwa mechi 30. Lakini kufikia mechi 23 hakuna timu imewahi kufikisha mabao 55 kama ambayo Simba imefikisha. Lakini pia hata katika ligi bora namba 28, yani ukizipanga ligi bora kwa mujibu wa vigezo vya CAF, kwa mataifa mengine hayajatimiza vigezo vya kuwemo katika viwango vya ubora wa CAF, kwa sababu ili uwepo katika viwango vya ubora wa CAF ni lazima shirikisho nchi, kila nchi shirikisho lake liwe na timu ambayo katika misimu mitano iliyopita hadi huu iwe imeingia hatua ya makundi ama ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Sasa zipo nchi nyingi ambazo hazijawa na timu zilizoweza kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo zinakosa uhalali wa kuingia katika orodha ya viwango vya CAF. Nadhani hapa mtazamaji unanielewa vizuri. Sasa zile ambazo zimo katika orodha ni nchi ambazo unapata namba 1 mpaka namba 28. Namba 1 nimesema ni ligi kuu ya Morocco, Botola. Tanzania ni ligi bora namba 9 kwa mujibu wa CAF ikiwa na pointi 29, lakini namba 28 kule tunazungumzia ligi ya Mauritania, ligi kuu ya Mauritania, ligi kuu ya Ghana, lakini pia ligi kuu ya Benin. Sasa katika ligi kuu za Ghana, ligi kuu ya Mauritania na Benin hakuna timu imewahi kufunga mabao 55 katika mechi 23 pia. Lakini sio hilo tu, msimu uliopita ukihesabu mechi zote zilizochezwa ligi kuu ya Morocco, bingwa Wydad Casablanca. Kwa hiyo African Sports wanaikuta Simba ambayo ina kiwango kizuri cha ufungaji, lakini pia ufungaji wenyewe sasa ni mabao yanatoka kwa watu tofauti tofauti. Kama kocha akiamua kumtumia Moses Phiri ana mabao 10 tayari, assist 2 katika dakika 1443 alizocheza. Lakini kuna John Bocco ana mabao 9, assist 1. Sorry, lakini kuna Saido Ntibazonkiza ametoa Simba mechi 4 tu katika dakika 360 tayari ana mabao 6, assist 2. Pape Sakho amecheza dakika 1268, ameshapiga mashuti 24, mashuti 13 on target, ana mabao 7, assist 2 au 1 hivi kama sikosei. Sasa katika mazingira kama hayo, wakati huo kuna Jean Baleke ambaye bado ana kazi kubwa ya kuwashawishi wana Simba kwamba kweli wamepata striker ambaye ni mrithi katika upachikaji mabao wa kutosha. Alianza vizuri katika mechi 3 tayari katika ligi kuu ameshafunga mabao 2, amepiga mashuti 6, 4 on target, mabao 2. Atatakiwa aendeleze zaidi. Sasa pia lakini kuna mtu kama Peter Banda akipata nafasi ya kucheza, kuna Kibudi hivi karibuni ameonyesha kiwango cha juu sana kama mechi dhidi ya Vipers. Lakini wapo wachezaji kina Sawadogo, wapo kina Mzamiru, Kapombe, Jimson Mwanuke, wapo kina Shabalala, wapo wachezaji wa kutosha kina Joash Onyango, kina Inonga Baka pia huwa wanafunga kama mechi iliyopita dhidi ya Vipers. Kwa hiyo unaikuta Simba ina mtaji mkubwa wa wachezaji wanaocheza katika kikosi cha kwanza, lakini hata wanaotokea nje, kiasi kwamba wanaweza wakafanya maamuzi muda wote wakipata nafasi chini ya kocha Robertinho. Sasa bila shaka Simba hatataka kufanya mzaha kwa sababu miaka ya nyuma ishatokea. Wakicheza na timu ambazo zina madaraja ya chini kwa majina pengine kuliko African Sports kwenye historia ya nchi. Walishia kucheza na Green Warriors, iliwahi kutolewa Simba kwenye michuano hii. Walishia kutolewa Simba na Mashujaa kwa bao 1-0. Sasa hawatafanya mzaha, wana team very strong, bila shaka wanahakikisha kwamba wanashinda mechi hii. Kwa hiyo African Sports wanakutana na Simba ambayo ipo kwenye kiwango na hivi karibuni wamepata mzuka zaidi kutokana na ushiriki wao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha ya kuifunga Vipers away kwa maana kule jijini Kampala Uganda, lakini pia wanaingia kwenye mechi hii Simba wakiwa hapa tunapozungumza ni watatu kwa possession, kwa umilikaji wa mpira katika klabu zote 16 zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Kwa maana wanaongoza ni Mamelodi possession ya mpira, yani umiliki wa mpira asilimia 61, unaofuatia Raja na Esperance asilimia 57, alafu inafuatia Simba na Petro Atletico ya Angola ambazo kwa wastani katika mechi walizocheza mpaka sasa wanamiliki kwa asilimia 56. Lakini pia kwa pasi Simba ni ya sita katika zile klabu zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ikiwa imepiga pasi 1316. Vinara ni Mamelodi ambao wamepiga pasi 1678 wakifuatiwa na Raja pasi 1458, lakini pamoja na Esperance ambayo yenyewe imepiga pasi 1431, alafu Petro Atletico ya Angola pasi 1337, alafu CR Belouizdad ya Algeria pasi 1330, alafu Simba pasi 1316. Ndio inakutana na African Sports. Tunarudia tena, African Sports wamepania kuangusha kabati, wamepania kuingoa Simba kwenye michuano hii.
Lakini Simba bila shaka haitakubali kuangushwa na timu African Sports. Itataka kushinda kutokana na kaliba na ubora wa wachezaji wake mmoja mmoja, kuanzia golini kwa Manula na mwenzake Kakolanya na makipa wengine mpaka kwa wachezaji wa mbele. Mwalimu Robertinho hatataka kuondolewa katika michuano hii ambayo ndo miongoni mwa kombe lililo wazi mbele yao, lipo mikononi mwao, badala ya ligi kuu ambao wanasubiri washinde zote, lakini wakitaka Yanga iangushe pointi. Lakini pia wana nafasi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hilo hatujaliondoa bado. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam kwa wote wamepania. Ni bonge la mechi. Yule mwenye nafasi bila shaka hatakosa kwenda katika uwanja wa Chamazi Complex kwenda kushuhudia pambano hili. Lakini wengine bila shaka hawatakosa fursa hii ya kuona mechi nzuri inayohusisha hawa wana hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika Simba dhidi ya mabingwa wa zamani wa nchi mwaka 1988 klabu ya African Sports ya Tanga. Bila shaka nimeshakupa cha kutosha kupitia hii Data Sports, lakini pia waweza kunifuatilia nami pia kwenye akaunti yangu ya Insta Ramadhani_Mbwaduke. Tuendelee kuwasiliana au kuonana kupata vitu mbalimbali kupitia akaunti hiyo pia. Alamsiki.